Karibuni sana KingoFarm. Leo hii ninataka nikuonyeshe namna ambavyo unaweza ukapata uzoefu na kisha ukatengeneza faida kubwa sana shambani. Jambo la msingi kabisa pale ambapo unakuwa unafuga ni kutafuta uzoefu na kutafuta namna bora ambayo unaweza ukafuga kuku wako. Sasa ni namna gani unaweza ukapata uzoefu? Kwanza kabisa, kama unaingia kwenye ufugaji, hujui kitu chochote kuhusiana na ufugaji, unahitaji ujifunze kutoka kwa watu ambao wana uzoefu wa muda mrefu. Kisha ukikwisha kujifunza kutoka kwa watu ambao wana uzoefu wa muda mrefu, unapaswa kuanza mradi wako katika namna bora kabisa, huku ukiangazia maeneo ambayo wewe binafsi unaona unaweza ukaongeza kitu. Kwa mfano, labda umejifunza au umepewa namna ya kufuga kuku, lakini pale ambapo utakwenda wewe kufuga kuku inaweza ikawa kwa namna yoyote ile sio sawa kabisa na kile ambacho umejifunza kutoka kwa mtu fulani. Kwa mfano tu, kwa uzoefu wangu wa kawaida, hizi dawa ambazo tunawapa kuku labda wakiwa wagonjwa, leo hii unaweza ukaona unatumia dawa fulani inafanya kazi vizuri, lakini siku za mbeleni, siku za usoni, ile ile dawa ambayo ilikuwa ikifanya kazi vizuri kabisa kutibu mafua, unakuta haitibu kabisa mafua. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa na namna, ukajua mbinu au namna bora ya kuweza kubadilika kutokana na mazingira, kubadilika kutokana na mazingira. Pia labda namna ambavyo mfugaji A anafuga kuku na namna ambayo mfugaji B anafuga kuku inaweza ikawa ni tofauti. Ukisema kwamba umejifunza kuhusiana na ufugaji wa kuku na ukataka kufuga kuku kama vile ambavyo umefundishwa namna ya kufuga kuku, hiyo unaweza ukafeli, kwa sababu utakuwa unafuga kuku kwa kukalili, utakuwa unatibu kuku wako kwa kukalili. Mwisho wa siku unaweza ukaona kuku wako wanakufa. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe mwenyewe ukajiongeza, ukatafuta namna bora, ukawa unajua vyanzo, ukawa unajua vitu kwa undani na sio kwa kukalili. Wapo wafugaji wengi wanajua kabisa kuku akiumwa lazima apewe dawa fulani, akiumwa ugonjwa fulani lazima apewe dawa fulani. Kwa hiyo ni muhimu, kuna haja ya wewe kutambua kwamba huyu kuku anaumwa, je, ninaweza nikajaribu dawa ipi na dawa ipi ili huyu kuku aweze kupona. Pia ukiwa unataka kupata uzoefu wa kutosha, usiogope vifo. Usiogope kabisa vifo. Nimekutana na wafugaji ambao kuku akifa basi ndio mwanzo wa yeye kukata tamaa, na tamani kabisa akate tamaa. Lakini uwe na jambo moja, jambo ambalo unapaswa kuwa nalo ni kwamba kuku akifa, je, amekuachia elimu gani? Je, amekufundisha nini? Usikubali kuku wako afe, umzike, umtupe, hajakwambia kitu chochote, hajakufunza kitu chochote. Lazima ujue kwamba labda kuku wangu amekufa, ugonjwa gani ulimuua? Ulimuua ugonjwa wa kipindupindu. Kama ni kipindupindu, mbona nilimpa dawa? Kwa mfano labda ulimpa dawa ya kutibu kipindupindu, inaweza ikawa Agrocox au dawa yoyote, lakini bado akafa, wakati ninaambiwa kabisa hii dawa huwa inatibu. Kwa nini mimi wa kwangu huyu alikufa? Upate somo, ujue kwamba aha, kumbe amekufa, sawa, nimempa dawa sahihi, sawa, lakini amekufa. Ujue kwamba labda nilichelewesha kumpa ile dawa, sikuona dalili za mwanzo. Kwa hiyo pale unaweza ukatoka na somo kwamba kama siku nyingine kuku wangu atakuwa na huu ugonjwa, ni muhimu sana kumuona mapema kabla ule ugonjwa haujawa sugu, ili nimtibie mapema. Kwa hiyo hili jambo unaweza ukaliona linakuwa likiwa katika mfumo huu, unakuwa huteseki sana, uhangaiki sana na ufugaji. Hilo lilikuwa ni jambo la pili kwamba kuku wasife, wasije wakafa hawajakuachia somo lolote. Jambo la
KingoFarm pia tunauza kanuni ambayo itakuwezesha wewe uchanganye chakula vizuri kabisa kwa ajili ya kuku wako wanaokua au broiler. Kama unataka jogoo wenye uzito mkubwa, ukitumia kanuni yetu basi utapata mafanikio makubwa.
Kuku wa kienyeji kama wanakosa uzito, kanuni yetu pia inafanya kazi vizuri kabisa. Kwa mfano, huyo jogoo unayemwona hapo ana miezi 5 na ni kuku wa kienyeji. Pia tunayo kanuni ya kuwafanya kuku wanaotaga waanze kutaga mapema kabisa. Miezi 4 kuku chotara, kuku wa mayai ataanza kutagia mayai yako. Pia wapo kuku ambao hawakupata kanuni nzuri kwa ajili ya kutaga, wamechelewa kutaga. Ukitumia kanuni yetu utapata matokeo ndani ya muda mfupi sana. Tumewasaidia watu wengi na wamepata matokeo ndani ya muda mfupi sana. Kanuni zetu tunaziuza shilingi 5,000. Kanuni ya kuku kukua shilingi 5,000, kanuni kwa ajili ya kuku kutaga shilingi 5,000. Hii pesa utapewa na link ambayo itakupeleka moja kwa moja kuona maelekezo ya jinsi au namna ambavyo unaweza ukaitumia hiyo kanuni. Pia tuna kundi la WhatsApp ambalo kujiunga kwenye hilo kundi ni shilingi 5,000. Hili kundi ni maalum kwa ajili ya mafunzo ya ufugaji wa kuku. Tafute, tupigie WhatsApp kwenye hii namba.
Tatu, kuto kukata tamaa hata mara moja. Kuto kukata tamaa hata mara moja. Yaani hata usijaribu kabisa hata kuwaza kukata tamaa. Usiwe mtu wa kukata tamaa. Ni kweli kuku wanakufa. Hata wafugaji wakubwa mnaowaona kuna siku hazifanani. Yaani kuna hii bachi unaweza ukaleta ikakuendea vizuri, ikakuingizia pesa vizuri, lakini pia ukaleta bachi nyingine ikakusumbua sana, yani mpaka ukaona kabisa kweli mimi sijui kitu chochote kwenye ufugaji wa kuku. Japokuwa ni upo profitable, huwa unafuga, unauza kuku, unapata faida, lakini ukaona kwamba kweli hii ya kwangu hii imenisumbua. Haitakiwi ukate tamaa, inatakiwa tu ujifunze kwamba okay, hapa nimekosea wapi, nimekosea hapa na hapa, basi ni vema nikarekebisha haya maeneo. Jambo jingine la msingi kabisa ni kutokuwa mbishi, kutokuwa mbishi, kutokukalili. Kuna wafugaji sisi tuna ile kwamba unakijua kitu fulani, mtu mwingine akija akikuelekeza jambo jipya au ukiliona jambo jipya sehemu fulani, huwa tunakuwaga tuna tabia ya kudharau, kuona kwamba labda huyu mtu hajui kitu chochote, labda huyu mtu amekuelekeza kitu ambacho sio chenyewe. Sasa ukiwa mbishi ni kwamba unakuwa ubadiliki, unakuwa ubadilishi namna yako ya ufugaji. Yaani unakuwa miaka nenda rudi, unakuwa unafuga kwa njia ile ile moja, kwa njia zile zile, unakuwa unafuga kwa njia hizo hizo. Kwa hiyo hili ni jambo hatari sana, kwa sababu mambo yanabadilika. Ufugaji ambao wa miaka 3 iliyopita ni tofauti na ufugaji wa miaka hii ambayo inakuja siku za usoni. Kumbuka kwamba kwa mfano sisi ambao tunafuga kuku ambao wameboreshwa hawa, kama unafuga broiler, kama unafuga saso, kuku chotara, unafuga kuku wa kisasa, hawa ni kuku ambao wameboreshwa. Kuku walioboreshwa maana yake nini? Kuku wanabadilika. Yaani namna ambavyo utawatibu leo sio namna ambavyo utawatibu kesho. Namna ambavyo utaishi nao leo sio namna ambavyo utaishi nao kesho. Kwa hiyo vizazi vinavyozidi kwenda mbele ndio unakuta kwamba vizazi vinabadilika, hata namna ya kuvitibu inakuwa ni tofauti na zamani. Ndio maana dawa nyingi za zamani ambazo zilikuwa zinafanya kazi vizuri sana, unakuta sasa hivi dawa hazifanyi kazi vizuri. Kwa hiyo huenda mfugaji mwenzako akaona dawa akatibia ikatibu vizuri, lakini inapokuja kwenye kesi ya kwako unakuta akikwambia unakuwa umekalili kwamba hapana, hii dawa inatakiwa ujaribu ili mambo yaende sawa. Jambo jingine la muhimu kabisa la kuzingatia, jitahidi kadri uwezavyo kupunguza bajeti ya ufugaji. Hapa ndipo panakuwa pana faida. Hawa kuku ukiwaangalia, ukitaka ufuge, tunasema kwamba ukitaka kufuga kishua kuku, lazima watakuwa wanakuachia faida ndogo. Ukitaka kwamba kuku wako uwafuge vizuri, uwafuge kisasa kabisa, watakuwa wanakuachia faida ndogo. Mwisho wa siku unakuta upati faida stahiki, unakuta unapata faida ndogo. Sasa hili jambo linaweza likakukatisha tamaa. Unaweza ukaingiza kuku, labda ukaingiza kuku 200, mfugaji A akaingiza kuku 200, mfugaji B akaingiza kuku 400, hata 300. Huwa ninaona sana hivi vitu vipo. Huyu ameingiza kuku wachache, huyu ameingiza kuku wengi, lakini mwisho wa siku wanapokuja kuingia sokoni, ukiangalia budget unakuta yule aliyeingiza kuku wachache ametumia bajeti kubwa sana kwenye kuwalea kuku wake ukilinganisha na huyu ambaye
Aliingiza kuku wengi. Kwa hiyo ni muhimu sana kubana budget. Faida yetu ipo kwenye budget. Pamoja na kwamba unapobana budget, sasa usibane budget, tunasema kwamba usije ukabana budget mpaka kupitiliza. Ukipitiliza kubana budget, matokeo yake lazima tu utayaona. Fanya vile vitu ambavyo ni vya msingi, ambavyo vinahitajika kwa kuku. Usifanye mambo ambayo hayana maana kwenye ufugaji. Kwa mfano, kujenga banda. Ukijenga banda kama hivi, lina bati, lina nini, tena ukitumia bati ambazo zimetumika personally. Kwa mfano hapa unaweza ukaona hili banda tulijenga kwa kutumia bati mpya. Umeona hizi bati mpya, hizi bati mpya ni gharama sana. Hapa tupo tunaanza kujenga banda hili hapa, tuna plani ya kujenga banda hapa. Hizi bati unazoziona hapa, hizi hapa, hizi bati unazoziona hapo ni bati chakavu, ni bati ambazo zimekwisha kutumika. Zile bati tunanunua kwa bei ndogo sana. Kwa hiyo maana yake tunatumia bajeti ndogo kuliko vile ambavyo tulitumia na hii hapa. Kwa hiyo haina maana sana kutumia bajeti kubwa mahala ambapo unaweza kutumia bajeti ndogo. Kwa hiyo ni muhimu sana kwenye hilo jambo pia kuliangalia kabisa. Ambalo ninakushauri ni kwamba jitahidi kadri uwezavyo, tunasema kwamba kuongezeka. Kuongezeka kivipi? Labda niweke vizuri hili jambo. Kwa mfano leo unafuga kuku 200 au unafuga kuku 100. Hakikisha kesho unafuga kuku 150. Unajua unapokuwa unafuga unakuwa kama vile faida huioni. Hasa unapokuwa bado unafuga kuku wachache unakuwa faida huioni vizuri, lakini unakuwa na uwezo kama uliagiza kuku 100 tayari utajikuta una uwezo wa kuagiza kuku 150 na ukawalea ukawauza. Utajikuta una uwezo wa kuagiza kuku 200, utajikuta una uwezo wa kuagiza kuku 300. Hivyo hivyo. Kwa hiyo uwe unajaribu kuongeza idadi ya kuku, uwe unajaribu kutanuka, kwenda mbele, kwenda mbele. Faida kubwa utakuja kuiona pale ambapo utaanza kufuga kuku wengi. Pale sasa ndio utakuwa unaona kwamba hawa kuku wananipa faida. Pia hiyo faida unayoipata uwe unajitahidi sana kusave, kuweka akiba, kwa sababu kwenye ufugaji hivi ni viumbe tofauti kabisa. Hii sio bidhaa kwamba utaiweka itakata siku ngapi. Hawa kuku wanahitaji huduma, pia kuna dharura zinaweza zikatokea kwenye mradi wako, na ubaya sidhani kama sisi tunakatiaga bima hii hawa kuku. Kwa hiyo bima yako wewe ni hela unayoiweka, unayoisave tunasema. Hiyo pesa itakusaidia siku kama mradi wako utaanguka kabisa, utaanguka kabisa. Unaweza wakaja wezi wakachukua kuku wako wote wakakurudisha nyuma. Sasa kama ulikuwa hujui kuweka akiba, hiyo siku ndipo ambapo safari ya ufugaji wako itaishia. Kwa nini itaishia? Leo ukimchukua mfugaji ambaye anafuga kuku 500 umrudishe aanze kufuga kuku 20, ni ngumu sana, ni ngumu sana. Yaani ni ngumu sana kuweza kutengeneza faida. Yaani atakuwa anaona kama vile unamuonea. Ipo sana hiyo hata kwenye biashara tu za kawaida, mtu ambaye anao uwezo wa kumudu mtaji mkubwa sana, ukimrudisha kwenye mtaji mdogo huwa inakuwaga ni ngumu sana kuweza kutoka kwenye ule mtaji mdogo kwenda kwenye mtaji mkubwa. Ndio maana matajiri wengi waliofilisika wakauza kabisa hadi mali zao ambazo walikuwa wanazitegemea, walikuwa wanatafuta wapate mtaji ule ule mkubwa ili waweze kuendeleza biashara zao. Kwa hiyo ni muhimu sana kuliangalia hilo jambo, kuweza kuweka akiba, kutuza akiba kwa ajili ya kuku. Na ukituza akiba, weka kwamba mradi wako wa biashara yako ni tofauti kabisa na wewe. Ile akiba sio kwamba unajituzia wewe, ile akiba unayoituza unawatuzia kuku, ni kwa ajili ya dharura ya kuku. Kwa hiyo dharura zako wewe hazipaswi ziende zikatumia ile akiba. Dharura za kuku ndio zitakwenda kutumia ile akiba unayoiweka. Bye bye.